Unaniambia aje?
Nikwambia mimi sitaki kwenda na gari yako shule.
Kwa nini?
Iko na mende.
Tiko na mende? Unataka aje sasa?
Nataka nikupe gari yangu.
Ha?
Ka little sister kangu kamengoja ugali kwa hiyo kona. Kako na vape mahali. Kanajipenda. Kanapenda vape. Ebu vuruta hizo moshi nione. Kavivu, msikaone hivi. Na akasave do, kanapenda tu raha. Guys, imagine, let me tell you guys. So, unasomea boyfriend wako shairi? Poem. Oh my God. The views on this place are sick. I'm not gonna kid you. Like, seriously, this is the best ever apartment I've ever lived. Like, it's sort of like a penthouse. I'm on the top. Like, I like to be on the top. If I'm not on the top, then I'm just somewhere flying. Because yo, Unasema niko I like being on top. Kwani wewe unafikiria wapi? Uko na mafikirio mabaya? Unapenda kunifikiria? Unapenda kunifikiria? Ona vile ni karembo. Damn. Aki, literally unakuanga sexy. What products are you using from my package? The skin brightening package? Shower gel, face soap, tonic soap.
He? Yaani mpaka King umempe mimba. Guys, nasikia King Kalala ako na mimba. Ni ukweli? Is it true? Aki wanaume. Uwi, salute.
Babe, what are you doing here?
Wewe unafanya nini hapa?
Mi nilikuwa nimekuja kuona client. Wewe ulikuwa umekuja kufanya?
Hata mimi nilikuwa nimekuja kuona client.
Okay.
Tukakope notes.
Make a tap out, tap out, tap.
Shetani kuja hapa na kupiga na kurushia pilipili kwa macho na kuwekea vumbi na kupiga sweep teke ya kifua. Shetani kuja hapa utoki, leta hii kisogo yako hapa, pata ngumi. Wako wapi? Wako wapi? Wako Lake Nakuru. Twendeni, twendeni, tunaingia, naingia Lake Nakuru. Wewe ndio queen, wewe ndio queen, umekaa hapo juu. Nachukua hii throne nairusha. Queen, hauwezi hepa, imekudunga. Hebu leta hii kifunguu, leta hii kifunguu. We ni nani? Leta hii kifunguu. Wewe unafanyia queen kazi, leta hii kifunguu, leta hii kifunguu. Nafungua guys. Kumbe shetani amekuwa akiwafungia huku ndani. Let's go, twendeni, twendeni. Shetani pia ondoka, toka, toka, ondoka, ondoka, toka, toka, ondoka, ondoka, toka, toka. Na.
Shem, Ham na Jafeth walikuwa watoto wa nani?
Hao si wa familia yetu, hao si wajui.
Wanakaa kama walikuwa watoto wa nani hivi?
Shem,
Shem, Ham na Jafeth.
Shadrach, Meshach na Abednego.
Guys, kama uko na kamjulus kadogo, please be satisfied with it. Usipatiwe pressure na madem ati oh, ako kanini kako ni kadogo, sikapendi. So this is what happened to this guy. So this guy ako na kamjulus kadogo. The only thing alikuwa nataka ni kusatisfy dem yake kwa sababu amekuwa akiachwa by a lot of women kwa sababu ya ako ka kitu. Sasa ndio akakuja upon advertisement hizi zenye watu wana post kwa Facebook ati hii itakufanya nini, itafanya transformer yako ikuwe kubwa na dem yako ataenjoy. Sasa ndio akanunua ikakuwa delivered. Yeah, alikuwa satisfied venye aliapply the following day. Sasa ndio akaanza kuona improvement. So happy. We. After 2 days, mjulus ilikuwa poa sana. Dim akiona tu hivi anaona anameza tu mate. Hata alikuwa satisfied, service team ikakuwa improved. So after 6 days anashindwa, ai, kwani transformer yangu bado inaendelea kuwa kubwa, inaendelea tu kuwa kubwa. Sasa ikakuwa like iko so uncomfortable for him. After 10 days, mjulus inatoshana hivi, hata huwezi ona nini. Yo, sasa iko hivi kama kimawe. Sasa ikabidi ameenda nini hosi, inatoshana hivi, hakuna kitu anaweza fanya nayo, itabidi tu itolewe yote, iko disfigured kabisa. Nimeona hiyo video hata siamini.
I mean, my office explains why I'm nini nimevaa, I've worn like that. Ring light yangu.
Oh, because my ring light, this is not from Nini. Yeah, just tap tap and share the skincare routine. I remove my products from Nini, from above Atlanta, from quote unquote majuu.
Val, ndio delivery yako.
Yeah, keep my employees.
Delivery yako ndio imekam.
Kuna ujinga mara ngapi nimekwambia wewe usi interrupt live yangu? Ni mara ngapi nimekwambia hivyo?
Si ndio umesema nikulete delivery yako?
Nimekwambia unilete delivery yangu, lakini nimekwambia uni interrupt live yangu. Hiyo ni nini sasa unataka kuniharibia mpaka kijana?
Wewe nyama. Wewe nyama, endelea tu kufake life yako huko polepole ati natoa skincare products zangu from majuu.
Ninyamazie.
Hadi kwanza hujui kusema abroad.
Ninyamazie.
Ati above. Above ni nini?
Ninyamazie.
Ah, ye.
Kila kitu iko hapa ndani.
Iko hapo yote.
Na kwanza nani amekwambia ufungue? Si ungeacha nijifungulie. Unajua unakuwa na mtu mjinga sana wewe.
Si umereceive bana vizuri. Wewe umereceive delivery iko poa.
Unamwambia tona yangu iko wapi?
Iko hapo ndani yote.
Ume nini? Umebook hiyo ticket ya nini ya Kakamega nilikuwa nimesema.
Oh shit, nilisahau ski.
Kia nani umesahau nini? Aki nikaweza lose hiyo opportunity ya kufanyiwa skin analysis na 1030% off all the products Divi Organics. Nikaweza miss hiyo opportunity kijana.
Unajua kwanza hujaosha hizi manguo na mama alisema uoshe hizo manguo.
Wewe ndio unafua hizo manguo.
You were born in the wrong family, motherfucker.
Ni kazi gani unafanya kwa hii nyumba kusema ukweli surely? Ni kazi gani unafanya kwa hii nyumba yenye nikikupigia simu huwezi kuja kunifungulia gate? Ni nini unafanya kwa hii nyumba ya maana na hata hakuna kitu?
Phone yangu ilikuwa silent.
Phone iko silent, kazi ya simu ni nini kama sasa hujasikia je ikilia na mimi nimeshinda hapa hebu angalia umepata missed calls ngapi na kupigia unifungulie gate na kuja kufunguliwa gate sijui na nani ulikuwa unataka niingie aje kwa nyumba?
Sijasikia ikilia, phone ilikuwa. Mimi sijakata but phone ilikuwa silent.
Hebu chukua hii chakula ukule.
Sawa. Ni nini umewaka hivyo?
Ah.
But ni sawa. Sisi unaweza niokolea hapo hivyo na kitu kaa tu so hivyo.
Mimi sasa mimi kwani nakufanyia kazi? Nimetoka nimeingia sasa ngojea hata nikae chini ndio uniitishe pesa.
Si kwa ubaya. Si kwa ubaya. Si kwa ubaya, sina ubaya.
Ah, kwa namba gani? Pesa ngapi?
Kwa hiyo hiyo namba yangu tu so. Nahitaji tu so. Na kwenda nao pahali.
Kai, hata baby sijakwambia usikii. Ex wangu amenitext tena.
Amekutext tena?
Amenitext tena. Imagine amekuja kusim tena.
Amesema nini?
Mimi imagine mimi sijamreply, lakini nimeona amenitumia hapa 40K.
What? Walai.
Anasema hadi mimi mwenyewe si so sasa mtu wa Bolt ananipigia tena na tulikuwa tumemalizana na yeye, sasa mbona ananipigia simu?
Sasa una hey, sis, ni nini, relax.
Sasa mimi okay, mimi nimemalizana na huyo mzee huko chini tena sasa ananipigia simu nini tunafaa kudiscuss?
Si sasa tu tumekuwa tu happy family.
We acha mambo, enda kuosha vyombo, enda kuosha vyombo na relaxation, enda kuosha vyombo.
Ni nini ya gani sasa? Relax tu.
Mosha vyombo.
Sawa.
Mziza, wacha nikuambie kitu ya maana.
Yeah. Mm.
Mtu akiwa na mama, kitu ya kwanza ukiingia kwa nyumba ni kuona news.
Eh.
Hebu kuja.
Walai. Ah, ni nini?
Unapatiwa advice na mtu ajaoa? Anakupatia advice mbona?
Unajuaje labda kuna mtoto?
Ah, usikue hivyo.
Uko na bibi.
Ah, sina.
Twende, mimi sitaki kukuona ukitembea na mtu ana bibi.
Ni nini? Si ni mori wangu, si ni mori wangu babe.
Watu wajaoa ndo wanakuwaga na advice poa. Watu wajaoa ndo wanakuwaga
Ananipeleka na
Sasa huwa
na advice
rada.
ataku advice nini?
poa.
Ananipeleka na rada.
Huwa ataku advice nini?
Ananipeleka na rada. Huyu ni mkubwa wangu.
Saa moja
Ati ulikuwa unamwambia akiwa na mama?
Saa moja aingie kwa nyumba akuwe anaweka news.
Alikuwa anakuambia unicheat, kuja hapa.
Si unaona saa moja. Hapana, ananiambia saa moja nikiingia kwa nyumba tuweke news to watch.
Babe, utalala nje.
Ah, usilale nje.
Ah, acha hizo babe.
But na ndio hiyo ndio shida inakuwaga na watu wameoana.
Sa babe hizo ni gani?
Huwezi wa advice, huwezi wa advice. Ah, rombo shombo tola, hata mimi naoa basi na msini advice. Taki advice zenyu.